Unarejea CCM baada ya miaka miwili sasa ukiwa nje, maana ya ACT Wazalendo, unagombea urais. Kauli moja kubwa, Mungu kaumaliza ugomvi mpaka unarejea CCM. Kulikuwa na ugomvi gani uliomalizwa na Mungu ndani ya CCM?
Bahari imetulia, Mwenyezi Mungu ameamua ugomvi, basi baki nyumbani, tusonge mbele pamoja.
Mimi namna nimesikia.
Ulisikia kwa nani?
Na tulikuwa pale. Yeye aliposema dunia imetulia, Mwenyezi Mungu ameamua
Maji yametuama, Mwenyezi Mungu kaamua ugomvi.
Sasa nadhani watu tayari kichwani mwao walifikiria wanachotaka kukifikiria, lakini mimi nataka leo nifungue siri, sijui kama mwenyewe Nape alishosema. Mimi nilipohama kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi, nilipofukuzwa kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi nikahamia ACT. Nape alikuja hapa Rondo kwenye mkutano wake, nadhani alipata watu wasiozidi 12, kwa sababu watu walikuwa na hasira na wakabishana pale maneno. Mimi mwenyewe sikuwepo, nilipata tabu kubwa sana kama mstaafu, kama mbobezi na kama mtu ambaye nilimshabikia Mheshimiwa Nape Nnauye. Sasa tumekwenda na hiyo misuguano mpaka niliporejea CCM. Na Nape alikuwa miongoni mwa viongozi ndani ya chama waliokuwa wanakuja kila mwezi kuniomba nirejee CCM. Nikarejea CCM, tukawa na ile sherehe pale. Mara baada ya kurejea CCM, wananchi wote nikawaomba na tukakaa tukakutana kamati mbalimbali hapa, tukasema jamani, yaliyopita si ndwele, tuyagange yajayo. Mtafaruku wetu wa Nape Nnauye kama mbunge na wananchi wa Rondo sasa umekwisha. Sisi ni familia moja. Na nikamwomba Nape alieleze hilo. Sasa Nape ni msomi na ni mwanasiasa, akaliweka kwa lugha aliyoiweka. Kwa wananchi wa Rondo, kauli ya Nape ni ya kusuluhisha, ni ya kueleza kwamba mgogoro kati ya Wanarondo, tarafa ya Rondo, ambao mheshimiwa mbunge alikuwa nao katika kipindi chote ambacho mimi nilikuwa nacho nje umekwisha. Ndio tafsiri tuliyoipata huko. Lakini tafsiri iliyotoka kwenye magazeti na kitaifa ni kwamba alikuwa anazungumzia jambo jingine kubwa ambalo hata mimi sitaki kulizungumzia. Lakini kwa hiyo nataka nizungumze tu kwa niaba ya wananchi wa Rondo. Wananchi wa Rondo walimshangilia sana kwa sababu alimaliza tofauti yake kati yake yeye na wananchi wa Rondo, na mimi nikaunga mkono. Na hata jioni siku ile tulizungumza sana swala hili, lakini likapata tafsiri nyingine. Sasa ndio
Tunarudi kwenye hadithi kwamba vitu vilikuwa kichwani.
Kitu kikikaa kichwani, mtu akisimama tu unasema huyu anazungumzia kitu fulani. Hapana. Na mimi nataka
Chanjo ya korona imetumika kwa usalama na ufanisi mkubwa kuchanja mabilioni ya watu duniani kote. Chanjo zote za korona ni salama, zimejaribiwa kupitia tafiti mbalimbali za kisayansi na zimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani na kuidhinishwa na Wizara ya Afya kupitia Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, yani TMDA. Aidha, chanjo zote zinazoidhinishwa kutumika nchini zimekidhi viwango vya usalama, ufanisi na ubora. Kupata chanjo dhidi ya korona ni njia salama ya kuimarisha kinga ya mwili kupambana na ugonjwa kwa kuzuia maambukizi, kupunguza hatari au makali ya ugonjwa, mfano kulazwa au kuwekewa oksijeni, na kupunguza vifo vitokanavyo na ugonjwa wa korona. Kwa wastani, watu ambao hawajachanja chanjo ya korona wapo kwenye hatari ya kifo kutokana na ugonjwa huu mara 10 zaidi ukilinganisha na mtu ambaye amechanja. Kumbuka, kazi ya chanjo ni kuokoa maisha. Unangoja nini? Nenda kachanje sasa.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.